Wahindi wanamjua Mwamba, Waarabu wanamfahamu. Akienda India anakimbiza, akienda pale Dubai anakimbiza. Kwa hiyo kwangu mimi pale Dubai Rayvanny sio mara moja, sio mara mbili. Pale yani kwangu mimi Rayvanny pale kama nyumbani kwake. Huyu msanii wenu akienda Dubai pale hawezi kujaza watu. Huyu Mwambino ameenda mara ngapi pale?
Msanii.
Dubai ndugu yangu, ile nchi ya Waarabu huyu. Mpaka wakuelewe. Na visikendo visikendo hivi. Sio kweli. Sawa. Kwa hiyo Rayvanny ana haki ya kutingisha pale Dubai. Katika msanii wa kibongo bongo anayekubalika Dubai ni Rayvanny peke yake. Kwa sababu Rayvanny sio mara moja, sio mara mbili. Dubenga kama geto kwake. Na akienda anaondoka na kijiji. Kwa lazima umpe engo kumzungumzia, anafanya vizuri, namba zinaongea, anapeperusha bendera. Na nilishakwambia mpinzani wa Diamond atakuja kutokea Wasafi pale pale. Sasa hivi washindani wake ni akina nani? Ambao wanamfanya Mwambino asilale usingizi.
Kwani jamaa lali usingizi?
Kwa jinsi walivyochangamka madogo, unaona alaje usingizi. Mwambino sasa hivi nyimbo zake anazoimba hazieleweki. Ni yani kile ni kisese, yani wenge lile. Sawa? Unashindwa kutuliza akili ufanye kitu kizuri, kila ukitaka kuimba nyimbo umemwaza Harmonize, atatoa kitu gani na mimi nikitoa? Sio, unanielewa? Sasa ni mbaya sana hiyo. Kila unapokula chakula unamwaza mtu ambaye umekutana naye kwenye biashara. Huyo ni nani? Mpaka chakula wewe usile hapo. Yaani wewe uko na mkeo na familia yako, lakini kila ukila mpaka mkeo anakuta, PTV mmangu. Leo vipi? Anaonekana yani anakuona kabisa hauna confidence. Kwamba kuna kitu wewe kinakusumbua. Barabarani huko ulikopita mchana au jioni kabla hujarudi nyumbani. Ndio kitu ambacho Mwambino anacho sasa hivi. Ana mawenge. Yaani kama yule, yani kama bondia aliyepigwa ngumi ya kichwa, alafu anajikuta anazunguka hivi. Wewe ushampiga nati kuku au ushampiga jiwe kuku, anazunguka zaidi ya mara 20 ambapo anakula kibati.
Network imeyumba.
Kwa sababu tayari akili imesheki. Ndio Mwambino akili yake ilivyo sasa hivi. Huko akiangalia dogo yuko Dubai. Na namba zile za tetema zile, akiangalia na namba ilivyokuwepo yeye, vitu vitu tofauti, anaonekana yeye wa chini.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana mwanamuziki Rayvanny anazidi kuvunja rekodi za show za kimataifa kama unavyoona mtazamaji, hiyo clip hapo pembeni nimekuwekea. Huyo ni mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Nora Fatehi wakiperform wakiwa on stage hapo Dubai. Mtazamaji, nikaona nizungumze na meneja Dingano kwa mtazamo wake, ameonaje Rayvanny kuendelea kukiwasha kwenye show za kimataifa ama majukwaa makubwa kama hayo Dubai huko. Meneja Dingano ana lipi la kuzungumza kwa sababu yeye ni semaji la Konde Gang. Nini ambacho kinakwamisha baadhi ya wasanii wengine kuto kupata mialiko ya matamasha ama show kubwa kama hizo? Dingano huyu hapa anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania, ikiwa zimebaki siku chache tuweze kufunga mwaka 2025, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi atujalie tumalize siku zilizobaki, tumalize salama, tuende tukauone mwaka mpya 2026. Bwana meneja Dingano, uhali gani?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Mambo yanaenda mdogo mdogo.
Bwana, nimekuja tuzungumze na imani kabisa umeona show ambazo anazifanya mwanamuziki Rayvanny kwenye matamasha makubwa, lakini pia kwenye majukwaa makubwa kama hivyo tunamuona akiwa Dubai na msanii mwenzake yule Nora Fatehi, wanazidi kukiwasha. Una lipi la kuzungumza baada ya kuona show kama hizo? Karibu.
Sio Dubai peke yake. Kokote Rayvanny anakoalikwa, hasa kukiwa na show kubwa kubwa, basi huwaga anafanya vizuri. Wahindi wanamjua Mwamba, Waarabu wanamfahamu. Akienda India anakimbiza, akienda pale Dubai anakimbiza. Kwa hiyo kwangu mimi pale Dubai Rayvanny sio mara moja, sio mara mbili. Pale yani kwangu mimi Rayvanny pale kama nyumbani kwake.
Hapa maskani
Yes, kwani tuzo mara mwisho alichukulia wapi?
Dubai.
Si pale pale. Unajua mimi ukija kwenye engo ya Rayvanny, ukija kwenye engo ya Harmonize, si ndio bana? Engo moja tu ya Marioo ndio itanipa mashaka kumzungumzia vizuri. Lakini Harmonize hana shida, Rayvanny hana shida kwa sababu wanakuonesha kazi zao, maana yake huna uwezo wa kujitetea kwenye mic. Sasa Marioo mimi najitetea wapi kwenye mic? Hana show hata moja kimataifa. Sawa? Sijamwona ameenda Dubai hata basi, okay. Hebu niende basi hata Sweden. Sijamwona ameenda Sweden kupiga show. Sawa? Mwaka unaisha hata Uganda shida kwenda kupiga show.
Connection.
Sio connection. Sawa bana? Bado hawajui, Bado hawajui wanahitaji kitu gani kwenye mziki wa Bongo Flava. Umeshanielewa? Ndio maana nimekuambia kwenye wasanii ambao kwetu sisi watu wa kimasomaso, Harmonize, Rayvanny pamoja na Marioo, lakini kwenye Marioo hapa ninakuwa na ukakasi wa kumtetea Marioo na kuwatetea mashabiki zake. Mimi shabiki wa Marioo sasa hivi nikiuliza swali moja tu, Marioo amepiga show wapi ya kimataifa? Moja tu toka aanze muziki. Utajibu nini?
Mzabadi.
Mshikaji wangu kweli. Lakini lazima tuambiane ukweli, bali sasa hivi ni msanii mkubwa, aya msanii mkubwa bado naomba picha kwa Diamond. Na ndio maana mimi mara nyingi namsikiza Ustaz Juma na Msoma. Ustaz Juma na Msoma kama huna D3 huwezi kumuelewa. Yule shehe ujue. Anajua kesho yake nini kitatokea. Ameshakwambia ukiwa Dynamo biashara imeisha. Kwani uongo? Jux iko wapi? Mpaka juzi kati amefuta nyimbo wapi? Katoa nyimbo, sijui una viewers sura 200,000, sura 300,000, akaona huu ujinga huu. Kafuta, kwa nini kafuta? Zuchu katoa nyimbo, wewe unaisikia? Eh?
Labda mashabiki wataandika comment.
Sio labda blaza tafu haya. Je, Melody iko wapi? Wapo kwenye piki. Rayvanny usiku kashtuka, ngashtuka. Sawa? Yule pale sasa hivi namba zinaongea na kazi zinaongea. Lazima tuwe na njia kumuongelea. Tunaona kabisa namba zinaongea na kazi zinafanyika. Show anapiga Dubai. Huyu msanii wenu akaenda Dubai pale hawezi kujaza watu. Huyu Mwambino ameenda mara ngapi pale?
Msanii.
Dubai ndugu yangu, ile nchi ya Waarabu huyu. Mpaka wakuelewe. Na viskendo viskendo hivi. Ah, wa. Sio kweli. Sawa. Kwa hiyo Rayvanny ana haki ya kutingisha pale Dubai. Katika msanii wa kibongo bongo anayekubalika Dubai ni Rayvanny peke yake. Kwa sababu Rayvanny sio mara moja, sio mara mbili. Dubenga kama geto kwake. Na akienda anaondoka na kijiji. Kwa lazima umpe engo kumzungumzia, anafanya vizuri, namba zinaongea, anapeperusha bendera. Show hizo hizo ambazo nyinyi mnaandaa, yeye anakuja kuperform kuliko wenyewe mlioandaa show. Ndio anachomkubali Rayvanny. Anaenda nao sawa. Alafu anachokifanya zaidi ya wale ni mbunifu kwenye stage. Anajua acheze na akili za mashabiki kiasi gani. Anajua aingie saa ngapi, time gani, muda gani. Kwangu mimi msanii wa kibongo bongo ambaye Dubai kama nyumbani kwake ni Rayvanny. Kikubwa sasa hivi aandae show ya kwake yeye kama yeye. Yeye kama yeye Rayvanny sasa. Alafu ndio walie kina Nora hawa kina nani kina nani waje kumsupport. Inapendeza yeye bana wasupport. Yes. Na ile tetema bado hata kama akiandaa show Dubai pale, anaondoka na kijiji. Nora yuko pale, anaondoka na kijiji. Wala sio na wasiwasi. Labda kama Nora mwambie mimi sitokuwepo, asipige show. Lakini kama ataandaa show ya kwake yeye na wale watu wake wanempa support bado atakuwa nao. Kama kawaida ataondoka na kijiji. Yes, siona Diamond ana mapenzi ya Dubai au Harmonize ana mapenzi ya Dubai, no. Labda kama wanakwenda kimya kimya kibiashara wanarudi. Lakini sijaona kama wana movement fulani kwamba Dubai ni sehemu fulani, lakini Rayvanny mara kwa mara anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Afika mahoteli makubwa, mandinga makara anapanda, brand inapanda siku hadi siku na zile namba za nini zile the billboard zinapanda chart siku hadi siku, akaona anampa support. Wale madada kila wanakwenda kupiga show na mta Rayvanny. Kwa hiyo kigezo kimoja mpaka sasa hivi Rayvanny ni hichi ambacho kitatomtesa. Album. Ana album chache. Akiwa na albamu kuanzia 3 4 atakuwa amemaliza. Kwenda muda albamu zaidi ya 2 kwenda mbele.
Ile albamu yake ya The Big One ilichukua tuzo Marekani.
Ipi?
Albamu yake ya The Big One ilishinda tuzo Marekani.
Ndio ile tuzo ambayo ilichukua Harmonize kamletea hapa.
Achana ile.
Sio ile?
Sio ile, hii ilichukua juzi.
Ndio maana nakwambiaje? Namdai tu, namdai albamu. Amefanya kila kitu. Nilikuwa nagombana naye sehemu hii kuleta shobo mara kwa mara kule. Sijui umeelewa? Wewe ushamwona Harmonize na shobo na wale watu. Lakini Harmonize atoboi. Aimbi magoma makali mpaka anamshika sharubu bosi wake wa zamani.
Jamaa bosi anashikwa sharubu.
Sasa hivi tajiri ana nini? Tajiri msanii wake ametoa nyimbo wiki iliyopita hapa hamna kitu. Watu wako Dubai wanapiga show. Tajiri yuko hapa hapa.
Sasa madogo anamshika tu bosi sharubu.
Muda mimi nimeshakwambia, mimi nilishakwambia utawala wa yao na yule pale umeshaondolewa na watoto wawili. Na nilishakwambia mpinzani wa Diamond atakuja kutokea Wasafi pale pale. Sasa hivi washindani wake na kina nani? Ambao wanamfanya Mwambino asilale usingizi.
Kwani jamaa lali usingizi?
Kwa jinsi walivyochangamka madogo. Unaona alaje usingizi. Anaiviza albamu hiyo inatoka leo, inatoka leo, inatoka leo, inatoka leo. Mara Kove, mara 50 cent, cent. Anaongelewa hajatoa nyimbo. Yule kule mnamuongelea nyewe. Mpaka sasa hivi Harmonize ana trend kipara chake tu. Mnamfananisha na wasanii wote duniani. Mara Quavo, Hevo. Asake, Kasake. 50 Cent, Vicent. Sawa. Sisi tunaondoka na viewers. Sasa japo tungetoa albamu ingekuwaje? Na ndio maana nikakwambiaje?
Toka miaka ya nyuma, mshindani wa Diamond atatoka Wasafi pale pale. Alikiba sio mshindani wa Diamond, Alikiba ashindani. Kinachotokea sasa hivi ni nini? Niliongea miaka mingi kabisa kabla Rajabu hajatoka uchafuni. Kwa sababu ule moto wa Rajabu nilikuwa naujua kabisa huyu moto huu, nyimbo hizi na ile Kwangwaru. Akamwambia hii Kwangwaru ndani atakuwa kwa Davido, akasema hapana. Davido ndo alikuwa Spain na show yake, akamwambia mimi nikishamaliza napita hapo naingiza sauti na pepea. Mwamba alipoona mdundo Kwangwaru ule mkubwa akaona sio kweli. Kwa sababu ni bosi bosi, huwezi kumkataa kwamba nipite mimi bosi wako. Wewe utamkataa bosi wako usipite. Ambia sawa, lakini kileo yani kinyonge yani. Lakini mwisho wa siku Mwambino alipambana, ngoma ikawa kali. Lakini je, angekuwa Davido? Wewe ingekuwaje mpaka sasa hivi? Kama Kwangwaru ndio na namba kubwa vile, Davido angekuwepo mle ndani ingekuwaje? Si dogo sasa hivi anapiga makolabo na kina 50% huko. Lakini mwamba akaona huyu akipiga collab na Davido hii ngoma ilivyokuwa kali, huyu ananyacha mbali huyu. Akatia sumu akaingia yeye kwa Kwangwaru. Wakagombana vile vile kuna mavazi. Dogo ameagiza mavazi yake China, atakavaa yeye. Wewe sio unayo? Na ilitenda hapa katikati.
Harmonize alizungumza airport
Nguo ameagiza China yeye. Na yeye nguo zake sijui ameagiza Mlimani City wapi atajua mwenyewe. Haya, kwenye kuvaa hapa na mwana mwamba anakimbiza. Anamwambia ah, hiyo nataka mimi, hiyo nataka mimi. Mchizi mpaka alimind, akagoma kabisa. Umeelewa sijui? Ndio maana yake basi kama vipi wewe tulia, wewe vaa hivyo hivyo anavyotaka yeye. Huyu si ndo tajiri? Uweze kushindana tajiri, sawa nashindana tajiri. Hela nimetumia kwangu. Umesoma sijui? Na yeye vile vile nilimwambia nikununulie hichi na hichi na hichi na hichi, akakataa akasema atanunua mwenyewe nguo zake. Haya, Harmonize nguo zake safi, tamu, za Mwambino mbaya. Mwambino anataka avae nguo za Harmonize ili amkimbize vizuri. Lakini alikimbizwa nani mle ndani?
kwenye Kwangwaru.
Mungu akikupa amekupa. Mwambino kavurugwa mle ndani, kapigwa KO, kapita hivyo. Kwenye mavazi hadi kwenye kuimba. Yeye amejinyonga nyonga mle, yale mavazi ya misari misari, zile nguo zote za Harmonize kavaa yeye. Lo kubwa. Kwa hiyo mimi nilishaongea kwamba mshindani wa Diamond lazima atoke Wasafi. Na nilishaongea mshindani wa Diamond lazima atakuwa ni Harmonize. Alikuwa mshindani wa Diamond alikuwa Rayvanny. Ya Rayvanny alipopata BT angeng'atuka pale. Baba, Rayvanny tusingemuona huyu sasa hivi. Lakini Rayvanny sio bana, akalala usingizi. Alipoona mimi na BT hapa. Hata Diamond mwenyewe mchumba. Sawa, lakini ndio BT iko. Yaani BT iko Wasafi, iko kwenye kabati lake. Sio ya kwako tena. Lakini pale hadi mashabiki wote walipaza sauti, Rayvanny huu ndio muda wa kuondoka. Unakumbuka Rayvanny alianguka pale Taifa kwenye tamasha? Unakumbuka Mwijaku alisemaje? Dogo kwa sababu sana anamwomba Mungu, anavaa vaa nini? Akitaka kutolewa nini? Mshasoma sio? Lakini pale ndio ilikuwa Rayvanny, na Rayvanny pale angetoka, Harmonize asingemshika Rayvanny. Tungeongea nini? Ana BT. Lakini baadaye akajikuta amekuja kung'atuka mtu ambaye hatukumtegemea na ndiyo mshindani wa Diamond. Kwa hiyo japo kwamba Rayvanny anamsumbua kaka yake Diamond, lakini tofauti anavyomsumbua Harmonize Diamond. Na ndio maana watu wengi wanaweka bato kati ya Diamond na Harmonize, sio bato la Diamond na Rayvanny. Mimi sijaona hicho kitu. Bato ni Harmonize na Diamond. Diamond Harmonize. Diamond Harmonize. Harmonize ndio hivyo. Toka Harmonize atoke pale, anayelinganishwa na Harmonize ni Diamond. Umeona kosa alilofanya? Na akakubali Mwambino kushindanishwa na Harmonize. Yaani watu walimuingiza kwenye mfumo Diamond. Na Diamond akaingia kwenye mfumo.
Aliingia.
Kaingia si mpaka sasa hivi, kaingia mpaka sasa hivi hajaondoka kwenye mfumo. Si ndio maana msumbua na Harmonize. Waandishi wakamtia chaka, nyinyi mkamtia chaka, sisi tukamtia chaka. Ah, dogo huyu, unashindana wewe huyu. Dogo huyu. Mwamba kichwa kinavimba kweli. Alipo moyo ana, akaona he kweli. Dogo alivyoandika ule mkataba kumpelekea Mwambino, Mwambino pale kama angekuwa na akili angesaini afa angemwambia fresh. Pale asingeingia kwenye mfumo. Ila alivyoingia kwenye mfumo wapi? Sasa ni mkataba huo. Mkataba unaongea milioni 300, sio milioni 500. Yeye anaongeza pesa tu. Pale ndo alivyombland Harmonize. Yaani pale ingekuwa chwa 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 kimya. Wala mimi hapa nisingeweza kumuongelea Harmonize. Lakini yeye mwenyewe walimuingiza kwenye mfumo na akaingia kwenye mfumo. 300 kapewa bado 100, bado 200. Yaani uwanja wa Taifa perform show. Bana Boy alimuita Burundi perform show. Wakaanza kukutanisha naye. Mwisho wa siku ilitokea nini? Dogo kutoka Marekani kaingia kwa Taifa katapika yote. Pale ndo Harmonize mpya kazaliwa pale. Ikaonekana sasa Harmonize kumbe ndo mshindani wa Diamond. Sababu Diamond anamuogopa Harmonize, ndio maana alimzidishia pesa. Alijua kabisa akiwa peke yake atamfunika, ndo akaingia kwenye mfumo hapo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Diamond anamuogopa Harmonize.
Sana. Sasa hivi tena Harmonize anamuogopa kitambo tu. Kwa sababu ndo mtu ambaye anamsumbua kwenye kuandika.
Jamani, nimesikia huko. Diamond anamuogopa?
Mwambino sasa hivi nyimbo zake anazoimba hazieleweki. Ni yani kile ni kisese, yani wenge lile. Sawa? Unashindwa kutuliza akili ufanye kitu kizuri, kila ukitaka kuimba nyimbo umemwaza Harmonize, atatoa kitu gani na mimi nikitoa? Sio, unanielewa? Sasa ni mbaya sana hiyo. Kila unapokula chakula unamwaza mtu ambaye umekutana naye kwenye biashara. Huyo ni nani? Mpaka chakula wewe usile hapo. Yaani wewe uko na mkeo na familia yako, lakini kila ukila mpaka mkeo anakuta, ah, PTV mmangu. Leo vipi? Anaonekana yani anakuona kabisa hauna confidence. Kwamba kuna kitu wewe kinakusumbua. Barabarani huko ulikopita mchana au jioni kabla hujarudi nyumbani. Ndio kitu ambacho Mwambino anacho sasa hivi. Ana mawenge. Yaani kama yule, yani kama bondia aliyepigwa ngumi ya kichwa, alafu anajikuta anazunguka hivi. Wewe ushampiga nati kuku au ushampiga jiwe kuku, anazunguka zaidi ya mara 20 ambapo anakula kibati.
Network imeyumba.
Kwa sababu tayari akili imesheki. Ndio Mwambino akili yake ilivyo sasa hivi. Huko akiangalia dogo yuko Dubai. Na namba zile za tetema zile, akiangalia na namba ilivyokuwepo yeye, vitu tofauti, anaonekana yeye wa chini. Manake dogo sasa amepanda juu. Manake wewe ndio nilikupa kolabo, lakini kolabo wewe haukuitendea haki, japo kwamba ulitendea haki. Pale unapata jibu kwamba sikuitendea haki. Maluma alitendea haki, ngoma ikaondoka. Kuliko Mwambino. Ngoma imekaa imepoa sana. Nora kaitendea haki. Ndio kwanza Billboard kwa inapostiwa. Namba kibao. Maana yake yeye hana ushawishi kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa. Ndio maana Vanny Boy anatingisha huko, Madubenga huko, Uindiani huko. Leo hii Vanny Boy akifika India kweli wale wa India wale kweli wanaacha shughuli zao. Wakiwa location kwa wamevaa vyupi tuna kila kitu anakata kata viuno, mwamba na wangana najua yes, mwanetu hapa umekuwa. Yote kwa sababu amekata shobo kwa Mwambino. Upepo ule pale. Kwa hiyo sasa hivi akiangalia huku Harmonize, akiangalia huku Vanny Boy. Wewe unapokutokea.
Kwa hiyo Diamond hana pa kutokea.
Kwangu mimi hapa kila nikimwangalia mwamba siku hadi siku anaweweseka kisaikolojia. Hata kama ingekuwa PTV, watoto mwafundisha mwenyewe game, alafu watoto wanakuja kushika usharubu. Alafu wanafanya vitu vikubwa kuliko hata wewe. Wewe ungejisikiaje?
Leo hii Diamond atishike na madogo.
Ana BT cha kwanza. BT ana Diamond. Yaani hapo tu anijibu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.